Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, binafsi ninamshukuru Mungu kwa kuwepo kwenye mkesha huu mkubwa wa dhabihu ya ibada, mkesha ambao umekuwa na Mungu mwingi, neema ya Bwana imekuwa kubwa, na vijana wengi wa hili jiji la Dar es Salaam wamepata nafasi ya kuja kumwadhimisha Bwana, ya kuja kumtukuza Bwana, lakini zaidi sana wamepata neema ya kujifunza kiundani nini maana ya ibada. Tunapozungumza kuhusu ibada, tunapozungumza kwa habari ya kumwabudu Mungu, kwa sehemu kubwa leo wamepata nafasi ya kujifunza, lakini hawajaishia kujifunza, tumepata pia nafasi ya kumwabudu huyu Mungu kulingana na vile ambavyo tumeweza kujifunza. Kwa ninambariki Mungu sana. Kwenye huu mkesha tulikuwepo watumishi wa Mungu wawili, mtumishi wa Bwana Richard Mdala ambaye mmemsikiliza hapo awali, lakini pia mtumishi mwingine ni mimi hapa, Mchungaji Peter Mahenge. Tumekuwepo pamoja na vijana hao wazuri, na huu mkesha kimsingi umeandaliwa na Mchungaji Samuel Ndile ambaye kwa sasa hivi yuko Mbeya, baadaye atakuwa anaelekea Dodoma kwa ajili ya masomo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sehemu kubwa mkesha umekuwa na utukufu mwingi wa Bwana. Yesu amekuwepo, Roho Mtakatifu ametembea sana, na tumeona hapo ndani watu wakiponywa, tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakiokolewa, lakini zaidi sana pia tumeiona hata ile neema ya kuomba. Tumepata nafasi ya kuomba sana, na hii hali ya kuomba imekuja baada ya kumwadhimisha na kumtukuza Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu anakaa kwenye ibada, Mungu anapenda sifa, Mungu anapenda watu wake wanapokuwa wanamwadhimisha na kumtukuza. Kwa hiyo alishuka kwa nguvu nyingi na ametusaidia sana kuomba. Kwa hiyo ningeweza kusema mambo mengi ambayo yametokea usiku wa leo, lakini itoshe tu kusema kwamba Mungu amekuwa mwema na tumeuona ule uhalisia wa ibada kwa vitendo. Yesu ametukuzwa, na kwa kila jema ambalo limeweza kutendeka kwenye usiku wa leo, sifa, shukrani, heshima na utukufu tunamrudishia Mungu aliye hai, sababu ni Mungu ndiye aliyeyafanya haya. Na nichukue sasa nafasi hii hapa kuwashukuru waandaaji wa huu mkesha mkubwa wa baraka, kama ambavyo nimemtaja Mchungaji Samuel Ndile, lakini Mchungaji Samuel Ndile huu mkesha hajauandaa peke yake, ameandaa pamoja na vyuo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na chuo cha Mwalimu Nyerere, chuo cha IFM na vyuo vingine vishiriki. Hapo tulikuwa na watu wa DIT, tulikuwa na watu wa UDSM, tulikuwa na watu wa vyuo vingi ambavyo vipo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sifa, shukrani na utukufu tunamrudishia Bwana. Na mimi pamoja na mchungaji mwenzangu Mchungaji Richard Mdala tutaendelea kuwaombea vijana, maana shauku yetu ni kuona vijana wanakuwa na njaa ya kumwabudu Bwana, wanakuwa na hiyo njaa ya kumtukuza Mungu, wanakuwa na hiyo njaa ya kuliazimisha jina la Bwana, kwa sababu ibada sio tukio, ibada sio dharura. Ibada kwa sisi ambao tumeokoka ni maisha, tena ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo katika yote ambayo yamefanyika leo, sifa, shukrani, heshima na utukufu tunamrudishia Bwana wa mabwana. Niwashukuru watu wote ambao wamehudhuria kwenye huu mkesha. Niwashukuru vijana wote, viongozi wa matawi yote ya CASFETA, TAFESI na vikundi vingine mbalimbali, UKWATA, CASFETA Tayomi, CASFETA TAG, wote ambao wameweza kushiriki kwenye mkesha huu wa baraka. Yesu awabariki sana. Na ninakuomba sasa wewe ambaye umepata neema ya kuona huu mkesha, inawezekana ukuwepo hapa moja kwa moja, lakini utauona kwa njia ya video, utauona ukiwa umerushwa kule, baadhi ya clips zitarushwa kule Instagram, nyingine zitakuwepo kule YouTube. Utaona vitu vingi ambavyo vimefanyika, na baada ya kuona nikutie moyo, endelea kumwabudu Yesu, endelea kumpenda Yesu, endelea kumwadhimisha Yesu. Yesu ni yote katika yote, na tunaishi kwenye nyakati ambazo pasipo Yesu hakuna kitu kinachowezekana. Pasipo neema ya Mungu hakuna kitu kinachowezekana. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kumwabudu Bwana, ni vizuri kuendelea kumpenda Bwana, ni vizuri kuendelea kumwadhimisha Bwana, na ninaamini kwenye mzunguko huo utamuona Bwana. Na naomba nikutamkie baraka wewe ambaye umehudhuria kwenye mkesha na wewe ambaye umeuona huu mkesha kupitia video. Mungu aendelee kukubariki.
Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukufunika zaidi sana. Ibada iwe ni maisha yako ya kila siku, bila kujali cheo, bila kujali degree ulionayo, bila kujali elimu ulionayo, bila kujali nafasi, bila kujali uzuri ulionao, bila kujali mavazi ya kupendeza ulionayo. Yesu ni namba moja, Yesu ni kila kitu. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri. Asante kwa kunisikiliza.